Neno moja nimelitaka kutoka kwako Yesu, neno moja nimeomba kutoka kwako Yesu.
Ewa.
Poa sana, naitwa Janet Mbalazi.
Waitwa nani? Oh, leo nimekuona hapa kwenye huu mkutano. Oh, kitu gani ambacho kimekufurahisha leo?
Vile pia wasanii wamekuja pamoja na ile juhudi pia mheshimiwa ametaka amejitoa kusajili wasanii wa Kilifi.
Okay, hapa nimeona kuna wasanii wa gospel na wasanii wa secular ambao wamekutana. Uko category gani?
Mimi niko gospel.
Gospel. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ufeel let me join hawa wasee wote ambao wameitana alafu tu work pamoja? Kwa sababu mara mingi wasanii wa gospel wanajiweka kando, wasee wa secular kando.
Yeah. Kwa hii mkutano walikuwa wametangaza wote gospel, secular. So mimi nikasema wacha nifike.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha leo sana?
Hata kujua watu wengi na pia kuget so many information from other people, you know, information is power. So mi nimelearn tu mambo mengi.
Okay, kuna baadhi siku hizi tunaona kuna wasanii wa gospel wanafanya kazi na pia wasanii wa secular. Itokee kwako tunaweza fanya?
Hapo sijafikiria hilo. Mimi huku tuko gospel tunaona tuko wengi tu.
Ikikuja tu mtu akwambia mimi nataka. Hakuna msanii ambaye umemwona hapo ukasema ah, ningetamani tufanye kazi naye lakini angekuwa kwa gospel.
Naweza fanya kazi mtu kama Moses. Yeah, hiyo.
Kuna wale ambao hawakufika, kuna wale ambao waliona mwaliko wa kuja lakini wengine wakapuuzia tu. Na nadhani umeona huu mkutano umekuwa maana sana. Unawaambiaje?
Siwezi kusema watu wamepuuzia kwa sina uhakika kwa sababu mambo ni mengi, especially on a weekend. Kama wasanii wako na mialiko mingi, ya kuna watu wako na shughuli tu nyingi nyingi. So it's just an opportunity wamekosa, but I believe next time tutakuwa wote.
Okay, tunaweza pata kazi yako, mtu akitaka kukutafuta kufanya kazi nawe anakupata wapi on your social media?
Unanipata tu kwa platform zote, Mbalazi Njagi, Mbalazi Njagi, everywhere is just Mbalazi Njagi.
Okay.
Yes.
Unaweza tupatie kidogo?
Ya moja. Neno moja nimelitaka kutoka kwako Yesu, neno moja nimeomba kutoka kwako Yesu.
Hey, wow. Inabidi tupige exclusive tuimbie kwa kama wanawa hivi, si ndio?
Kujaribu.
So, Ana iko poa. Thank you so thank you so much na hongera sana.
Oh, thank you.
Kazi nzuri.
Thank you so much. Asante.
Okay. But that was one of an amazing conversation. Pia unaweza ingia kwenye mtandao wa kijamii pia ukamfollow, ukaangalia kazi zake, alafu itakuwa inapendeza sana. Link iko hapo, alafu tuone inakuwaje bwana. Esther Nyambu nyuma ya kamera.